Ni katika kijiji cha Lugongole, kata ya Kibaoni, wilaya ya Ifakara, mkoa wa Morogoro, ambapo maafisa toka manispaa ya Temeke wakiongozwa na Bwana Isaac Mang'onda ambaye ni mkuu wa kitengo cha ukaguzi wa ndani wanafika hapo kwa ajili ya kuweza kuchukua vifaa vya kilimo ambavyo vilitolewa kama mkopo wa asilimia 10 kwa kikundi cha wanawake na maendeleo kilichopo wilayani Temeke. Lakini ni nini hasa kinapelekea manispaa ya Temeke kuchukua vifaa hivyo kutoka kwa wanakikundi hao?
Manispaa ya Temeke kama ilivyo sheria ilipeleka mahakamani swala la wananchi hawa au kikundi hiki ambalo kwa mahakama ilitoa maamuzi kwamba tukae sisi na kikundi ili kuangalia kama tunaweza kufikia mwafaka. Hata hivyo, wanakikundi walikiri kwamba hawana uwezo wa kulipa. Kwa hiyo Manispaa ya Temeke iliamua kuja kuvichukua vifaa hivi ili kuvirejesha katika maeneo ya manispaa na taratibu nyingine ziendelee. Vifaa hivi kama unavyoviona thamani yake ni shilingi milioni 175 kwa wakati huo mwaka 2019. Kama unavyoona kuna matrela, kuna tractors, mashine ya kumwagilia dawa, majembe na pia kuna mashine ya kuvunia ambayo ni miongoni pia mwa vifaa hivi. Vifaa hivi vilikopeshwa vifaa kama vifaa, sio fedha taslimu, lakini thamani ya vifaa hivyo kwa wakati huo ilikuwa shilingi milioni 175. Sababu hasa ya kuchukua vifaa hivi ni kwanza ni kwa sababu wameshindwa kuleta marejesho, lakini hata baada ya kwenda mahakamani na mahakama ikatuambia kwamba tukae kwanza nje tuweze kukubaliana nao, tuongee nao, kikundi kilikiri kwamba hakina uwezo wa kufanya marejesho. Kwa hiyo tukakufikia mwafaka kwamba hivi vifaa vichukuliwe kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine. Wito wangu kwa wanavikundi wengine ni kwamba hizi fedha zinatakiwa zizunguke. Wanaporejesha zinatufanya tuwezeshwe kukopesha wengine, na ni vema wakawa waaminifu kwenye kufanya marejesho yao kwa wakati, ili fedha hizo hizo zizunguke na kwenda kuwakopesha wengine, na ili ziweze kukava idadi kubwa zaidi ya wananchi.
Naye Bwana Jose Ole ambaye ndiye aliyekuwa mlinzi wa vifaa hivyo kwa takriban miaka 3 ameiomba halmashauri ya manispaa ya Temeke imsaidie kuhakikisha anapata fedha zake kiasi cha shilingi 3,160,000 kama malipo ya mshahara wake kwa kipindi chote cha miaka 3.
Nimekabidhiwa hapa na huyu na mama Elimushi. Sasa tangu alivyonikabidhi mpaka leo, yani kama katelekeza kabisa. Jana ndo kanipigia simu kwamba zinakuja kubeba vifaa hizi. Sasa mimi nimeridhia, lakini bado ninadai hela zangu karibu 3,160,000. Malipo yangu hajanilipa tangu hii ni mwaka wa tatu sasa, ni miaka 3. Sasa nilikuwa naiomba labda serikali inisaidie kuhusu malipo yangu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.